Ombi lao la kuonyesha mazingaombwe wanayofanya usiku wa manane ilikataliwa na mamia ya wenyeji waliofika kuhudhuria sherehe hizo katika uwanja wa shule ya msingi ya Migori. Wawili hao Jack Songo na John Onger hawakufa moyo licha ya mpango wao kusambaratika. Walielekea kando ya uwanja huo na kuendelea kuonyesha namna wao hufanya kazi nyakati za usiku, wakidai kuwa mwaka ujao watashiriki katika mashindano ya mbio nchini Japan.
Karibisha Sheikh Juma Ngao.
Katika kaunti ya Mombasa, sherehe za mashujaa zilitatizika baada ya wafuasi wa CORD na Jubilee kuzozana katika uwanja wa Tononoka ambapo hafla hiyo iliandaliwa. Polisi walilazimika kuingilia kati na kuwatuliza wafuasi wa makundi hayo mawili, huku kamishna wa kaunti ya Mombasa Evans Achoki akitoa onyo kwa makundi hayo kukomesha rabsha, la sivyo wakamatwe na kuchukuliwa hatua za kisheria. Huko Bungoma, kamishna wa kaunti hiyo Joshua Chepcheng amesema kuwa polisi wamewaua majambazi wawili na kupata bunduki moja aina ya AK-47 kutoka kwao. Majambazi hao wanadaiwa kuhusika na mauaji ya mabawabu 7 katika maeneo ya Malaba, Webuye na Kakamega. Gavana Kenneth Lusaka ambaye pia alihudhuria amezungumzia mikakati ambayo imewekwa kwa ajili ya kuandaa mazingira bora ya uwekezaji. Serikali ya kaunti ya Baringo imesema kuwa mikakati imewekwa kukabiliana na swala la baa la njaa katika kaunti hiyo. Gavana Benjamin Cheboi akizungumza wakati wa sherehe za Mashujaa alisema kuwa serikali ya kaunti na ya kitaifa itashirikiana kuona zaidi ya familia 5,000 zilizoathirika zimepata usaidizi. Kwingineko, gavana wa Kiambu William Kabogo amewakashifu viongozi wa upinzani wanaomshutumu Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na visa dhidi ya ufisadi na kusema kuwa kila idara ina jukumu la kufanya kila iwezalo katika kusitisha visa vya ufisadi. Hapa Nairobi sherehe zilikuwa baridi ikilinganishwa na miaka ya huko nyuma, lakini pamoja na hayo, kamishna wa kaunti hii Godfrey Mwaura amesema mikakati imewekwa kuimarisha amani na usalama. Mwenyekiti wa wabunge wa Nairobi ambaye pia ni mbunge wa Starehe Maina Kamanda amewarai wakazi kuepuka siasa za chuki huku uchaguzi mkuu ukikaribia. Na katika kaunti ya Kajiado, Gavana David Nkedienye aliwahimiza wenyeji kususia kuharibu misitu katika eneo hilo, kwani hali hii inapelekea kuharibika kwa mazingira. Gavana Nkedienye alikuwa akizungumza alipohudhuria sherehe za Mashujaa katika kaunti ya Kajiado. Hatimaye mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru alimtembelea mmoja wa mashujaa humu nchini Joe Kadenge ambaye anatajika sana katika nyanja ya kandanda. Kadenge ni miongoni mwa wanakandanda bora ambao walichezea timu ya taifa na pia kuwa kocha. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.